Nchi yenye miji mikuu miwili. Swaziland ni nchi iliyozungukwa na nchi ya Afrika ya Kusini upande wa magharibi. Kaskazini na kusini pia imepakana na nchi ya Msumbiji, yani Mozambique, kwa upande wa kaskazini mashariki. Nchi hii ina idadi ya watu 1,148,000 na ukubwa wake ni kilomita 17,364. Mwaka 1879 baada ya vita ya Zulu, Mbandzeni alisaidia Uingereza kumpiga mfalme Sekhukhune na falme yake pia. Kwa kuwa aliwasaidia Waingereza, aliwapa masharti ya Swaziland kupata uhuru na pia ipewe ulinzi isiweze kuvamiwa na makaburu wa Afrika ya Kusini na pia kabila kubwa na tata la Wazulu. Nchi nyingi duniani imezoeleka kuwa na mji mkuu mmoja. Hii ni tofauti na nchi hii. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2018, Mfalme Mswati wa tatu aliamuru jina la nchi hii ibadilishwe kutoka Swaziland, ambapo ni jina la wakoloni na tena ni jina lenye kuipoteza nchi yao, kwani jina hilo linafanana sana na jina la nchi ya Switzerland ya Ulaya, hivyo ni kuwachanganya watu. Jina jipya la nchi hii ya Swaziland ni Eswatini. Tofauti ya nchi nyingine, Eswatini ni nchi yenye miji mikuu miwili. Mji wa kwanza unaitwa Mbabane. Mji huu unakadiriwa kuwa na wakazi 100,000. Mji mkubwa katika nchi ya Eswatini, zamani ni Swaziland. Ni mji mkuu wa kiutawala na ofisi nyingi za balozi za nchi mbalimbali zinapatikana katika mji huu. Idadi ya mabalozi na ofisi zao katika mji huu ni 14. Mji huu ulifanywa kuwa mji mkuu na Waingereza na ulipendwa kwa vile ulikuwa na hali ya hewa nzuri na ya kijiografia umekaa sehemu nzuri. Na mji mkuu wa pili ni Lobamba. Ni mji wenye watu zaidi ya 11,000. Mji huu unatambulika kama ni mji mkuu wa serikali na zaidi ni maarufu na zaidi una umaarufu wa mambo ya kimila zaidi. Na pia bunge la nchi hii hufanyika ndani ya mji huu wa Lobamba. Mji huu pia ni mji wa nyumbani kwa familia tukufu ya kifalme. Mama Malkia anayefahamika kwa majina ya Ntfombi Ntwafala anaishi kwenye kijiji cha kifalme kiitwacho Udzizini, wakati mwana wa kiume ambaye ni mfalme wa nchi ya Eswati anaishi ikulu ya mfalme iitwayo Lozitha ambayo ipo umbali wa mita 6 kutoka mjini. Zaidi ya kuwa na miji mikuu miwili, hakuna mwingiliano wala mkanganyiko kabisa katika masuala ya utawala na uchumi wala kisiasa. Na hiyo ndio miji mikuu miwili kutoka nchi ya Eswati. Mimi naitwa George Mirambo, utanipata katika Facebook @GeorgeMiramboTZ. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Nia ni Maarifa ili uweze kuwa wa kwanza kupata vitu vingi vinavyokuja kama story nzuri kutoka Nia ni Maarifa.